Kwanza kabisa ni la kijana huyu hapa ambaye alikuwa anapita kuzurura katika nyumba hii. Haijajulikana ni nyumba gani, hospitali au vipi. Ghafla kwenda mbele na kitu cha ajabu sana ambacho kilimshtusha hadi akaamua bora akimbie. Alikuwa akitembea huku na kule. Baada ya kwenda mbele, ghafla akahisi anavutwa mguu na kivuli ambacho hata hakijulikani kimetokea wapi. Naam, hebu atazama mwenyewe hapo. Tukio la pili linahusu sehemu hiyo hapo. Hiyo sehemu inaonekana ni kama maktaba hivi au ni ofisi ya mtu fulani. Ilikuwa ni ishafungwa na ilikuwa ni majira ya usiku, na kama unavyojua tena wenzetu walioendelea huweka kamera ambazo zinasaidia kuonesha vitu mbalimbali, zinasaidia vile katika ulinzi. Lakini cha ajabu, kamera ilinasa siku hiyo kitu cha ajabu sana ambacho ni hiki hapa. Kwa mfano, angalia hapo, hiyo kompyuta inajiwasha wenyewe, inawaka, inazima. Iko kiti kinajichezesha wenyewe, ni kama kuna mtu alikuwa anakutafuta. Naam, hebu shuhudia mwenyewe hapo. Naam, tukio lingine ni hilo hapo ambalo linamhusu mtoto huyo. Unajua wenzetu wazungu watoto wao wakishaanza kutembea huwa wanawajengea vyumba vyao na kuwalaza peke yao, huku wao wakilala peke yake. Hasa cha ajabu siku hiyo mtoto huyu ambaye alilazwa kwenye chumba cha peke yake, yalitokea maajabu fulani hivi. Wazazi wao pia waliamua kumtegeshea mtoto wao kamera ili kurekodi ili imlinde. Sasa siku hiyo ilitokea maajabu hayo hapo. Angalia kwanza mtoto alivyosimama hapo, alafu ujiulize hiyo balance alipatia wapi? Naam, ghafla mtoto akaanguka. Baada ya kuanguka mtoto akaanza kulia na kupiga kelele ya kuomba msaada. Hasa ashuhudia mwenyewe. Na tukio lingine linamhusu jamaa huyo ambaye alikuwa anasumbuliwa sana na mambo kama haya mida yake ya usiku. Naam, sasa siku moja aliwaambia wenzake, wenzake wakawa na mdharau tu. Hasa wakaamua bora ategeshe CCTV kamera ili kupata uthibitisho zaidi. Maana kila usiku unapofika akipata usingizi tu, asubuhi anapoamka anakuta mambo sivyo kabisa na alivyotarajia au alivyoyapanga mwenyewe. Naam, hebu shuhudia kwanza kijana huyo alivyokuwa anapata tabu usiku na alivyojua video hii, alivyopata kuja kuiona video hii siku ya pili yake, hatujajua kilichomtokea. Naam.